Urusi yasababisha kupanda kwa bei ya mafuta kwa nchi za magharibi na nchi nyingi duniani. Saudi Arabia pamoja na Urusi ni wauzaji wakubwa wa mafuta duniani. Walizidisha upunguzaji wa mafuta, uzalishaji wa mafuta siku ya Jumatatu na kupelekea bei ya mafuta kuzidi kuwa juu na kuleta wasiwasi kwa kudoroka kwa uchumi mkubwa hasa katika nchi za magharibi. Na hii inasababisha pia kuongezeka kwa kiwango cha riba baada ya nchi ya Marekani kutangaza ongezeko la riba kubwa sana kwa bei ya mafuta. Muda mfupi baada ya tangazo hilo la Saudi Arabia, naibu waziri mkuu wa Urusi Alexander Novak alisema Moscow inapunguza mauzo yake ya mafuta kwa mapipa 500,000 kwa siku mwezi ujao, ambapo punguzo hili linafikia asilimia 1.5 ya usambazaji wa kimataifa na kuleta jumla ya iliyoahidiwa na OPEC hadi BPD milioni 5.16. OPEC tayari ina punguzo la BPD milioni 3.66 sawa na asilimia 3.6 ya mahitaji ya kimataifa, ikijumuisha BPD milioni 2 iliyokubaliwa mwaka jana na kupunguza kwa hiari kwa BPD milioni 1.66 iliyokubaliwa mnamo Aprili na kupanuliwa hadi Disemba. Bei ya mafuta ilipanda juu ya habari za kupunguzwa na Brent ilipanda senti 40 senti 89 hadi dola 76.30 kwa pipa kufikia 0.950 GMT. OPEC ambao ni pamoja na shirika la nchi zinazouza petroli na washirika wakiongozwa na Urusi inasukuma karibu asilimia 40 ya mafuta kote duniani, jambo lililopelekea kwa nchi za Ulaya na Magharibi kupata shida ya ongezeko la bei ya mafuta.